Kam, naelewa unavyojisikia, lakini haupaswi kulipa kisasi, kwa sababu kuna fadhila kubwa utazipata utakapomsamehe, lakini sio kulipa kisasi. Hebu mwache, msamehe.
Bokanya, hakuna msamaha wa kifo unaopatikana kirahisi namna hiyo. Ili nafsi yangu iweze kutulia na mimi ni lazima nilipize kisasi cha damu.
Maliza.
Hapana, sio sawa. Hebu ache mara moja.
Mama yangu mzazi. Jamani, kiama hiki.
Unaona? Unaona kinachoendelea? Haya ni malipo ya unachotaka kukifanya. Mwenyezi Mungu hapendezwi nacho hata kidogo. Kwa hili linaloendelea, ili liweze kuisha, unapaswa msamehe. Je, unakiri kumsamehe kwa dhati?
Vipi tena mwanangu? Mbona hivi?
Baba, nimechanganyikiwa. Yaani hapa kichwa changu hakipo sawa kabisa baba, nimevurugwa. Hivi wewe rafiki yake na Yasinta Abusi unamjua?
Namfahamu.
Alikuja nyumbani kuniletea barua ya wito kutoka shuleni. Nikamuuliza huyu mwenzio Yasinta yuko wapi? Akanijibu kwamba shuleni leo hajafika kabisa. Yaani hapo ndo nilipoanza kuchanganyikiwa kabisa. Ikabidi nitoke pale nyumbani nifunge safari ya kuelekea kwa shuleni nikaulize. Kweli walimu wakaniambia kwamba leo shuleni hajaonekanika. Yaani Yasinta sijui atakuwa wapi baba mwenzako.
Mwanangu, usivurugwe, tulia. Najua mimi mjukuu wangu mtundu sana. Sange kwa mwenzio anacheza. Na sisi muda bado, sasa ndio kwanza saa 8. Atarudi, kuwa huru mwanangu. Naomba tunaenda kapumzike nyumbani.
Unapona leo pombe. Yaani mwanangu si uko vipi? Yaani bwana uniungia mimi fedha nikapata kula, unanipa mimi pombe. Kwa hiyo shida yako ni uwekezaji, au sio? Achana na hayo bwana. Mimi Mustafa nimezidi kuamini yule mzee wa porini, sio? Yule mzee ni mchawi.
Vipi, imekuwaje?
Ah. Tulienda na bwana Kabu kule porini. Yaani kilichotukuta kule, yaani hata kuhadisia sijui kama nitaweza. Tulipofika pale, baada tulivyomuona tumeongea bwana namba tatu tu. Akapiga fimbo lake chini pa! Yaani akamwambia alichokileta kile kiama. Toka nazaliwa sijawahi kuona mauzauza yale. Sasa sijui kiama kile au sio ndo mbaya wapi, akwambia.
Unajua haya matatizo bwana Samundo. Haya yanatokea kwa sababu ya kama. Yule mzee anamlemba sana. Yaani yule mzee kama kumua angemuua kitambo tu. Yeye anamchekea chekea, anamchekea. Alafu ujasiri wa kurudi polini kule kaupata wapi? Unajua tulienda na Kamu kule msituni. Kilichotukuta.
Wako talele huko.
Mimi kama ni mpango ule msitu tuutie moto. Sasa ile kupiga hatua mbili tatu. Yaani tukajikuta ghafla sisi tumepotelea wapi kwenye milima huko, tumebimbilika, yani tumeumia, yani hapa yenyewe. Ndio maana nimeamka rai kali. Yaani sielewi.
Hilo swala la Mbeya mimi sijalipenda. Yaani sijalipenda. Kama kwa sababu gani kalificha mimi jembe lake? Eh? Kwenye matukio yote sisi tunaenda. Kwa nini kwenye swala hilo mimi kalificha? Kwa sababu gani hajaniambia bwana Mustafa?
Wewe shida roho yako ndogo Samuel. Siku zile tu polini tupo unajitisha tisha mwenyewe hivi na hivi. Hivi kwambia jambo kama ile ungerudi tena msituni. Kwa kunguru.
Unajua taratibu.
Hadi nashuka kabisa. Wasikia? Hapa nimepungukiwa 50. Hebu nigie 50 kanunue kali mara moja.
Ora akili kweli. Mimi mwenyewe nimekuja hapa kijiweni unipe fedha nikapata kula. Una namba 50 50 ya nini? Tena zako bwana. Kula mipombe yako ukafe huko.
Sasa ina shida. Punguza njaa.
Haya, vaa begi. Ukifika shule usome mwanangu, sawa?
Ndio.
So unafika shule unawaza michezo. Unajua kabisa mamako nakupenda, sawa?
Sawa.
Usicheze cheze. Ninachokuomba usome, ujitahidi. Umsikilize mwalimu wako anachokuambia, sawa?
Ndio.
Haya, sawa. Ufike salama. Hii hapo utakula supu hapo, utakula nini mwenyewe shule. Haya, safari njema.
Bye mama.
Haya.
Mtoto. Jambo.
Jambo.
Subiri, ngoja. Unaenda shule?
Eh.
Hii si unakulaga?
Eh.
Njoo uchukue.
Wewe unampeleka wapi huyu?
Hamna mzee. Hapana.
Alikuwa kwa nini yule?
Alikuwa ananipa pipi.
Lakini mimi nilikuwa nakimbia tu pale. Mimi nilikuwa nakimbia na wahi. Nilikuwa na wahi.
Ndio.
Na nini tu bwana mzee. Mimi
Nikete. Ufanya nini?
Huyu mtoto kana mtoto anamdanganya ampe pipi, anamwambia wewe kakimbia. Wewe ndio umemkamata.
Wewe. Uko unapeleka wapi mtoto?
nani? Mimi nilikuwa nampa pipi tu.
Mpe pipi tu.
Acha maelezo.
Nani mganga ndo kanituma. Amesema nikipeleka watoto 7 nitapata utajiri.
Huyu wangapi?
Huyu wa pili.
Wewe ndio utakuwa mteka mjukuu wangu wewe. Wewe ndio utakuwa unahusika wewe.
Nani?
Tupeka wewe unaongea naye, sina wewe. Tupeka kwa mganga.
Yaani mwenyekiti, yaani watoto wanatekwa mtaani kila siku. Ndio maana wanapotea kila siku jamani. Kama wewe mwenyekiti alafu tunachukulia hatua gani kwa mfano? Wanatekwa.
Ili misha mwananchi mimi nitalikazia mkazo. Huyu atatupeleka. Huyu ndio atakuwa mfano. Nyanyuka.
Ila mwenyekiti ile hatua kwa kweli.
Huyu mwizi. Nyanyuka sasa, nyanyuka.
Mganga ana dawa, ana majini.
Lakini twende anataka na maji, twende anataka na majina mapepo twende.
Ana majini. Ana majini mganga. Mganga ana majini.
Kuna mama yake huyu hapa. Mama, hivi uko nyumbani?
Nani? Mganga ana mafuta.
Mwana alikuwa anataka kukamata na huyu kaka anataka kutekwa. Wewe unasindikiza watoto. Sasa hivi mtaa umechafuka. Wewe ni mwanafunzi, wewe unasindikiza watoto mama.
Kabalonde bene wachu, kabalonde. Kabalonde bene wachu, kabalonde. Kabalonde bene wachu, kabalonde.
Wapi?
Ndo hapa mzee wangu.
Humu ndani. Ah, nisubiri. Hodi.
Karibu. Karibu. Karibu.
Sina mjukuu wangu.
Ha. Ya sita. Huyu ndo anakuleta hapa.
Ndiyo.
Ewe mganga mpiga ramli na mwamini mizimu, niambie ni nini kinakukimbiza hivi?
Ndugu, haya sio kuzungumzia hapa hadharani, bali na kuomba tuingie chocho mara moja. Mshirika mwenzangu, sasa hapa naweza nikakuelezea kwa sababu hapa pametulia kuliko kule. Sawa. Sasa pale kwenye kilinge nimeharibu, ni katika hizi shughuli zetu hizi za uganga. Kuna kijana alikuja kutaka utajiri, nikamwagiza watoto 7, akaniletea mtoto huyu mmoja, lakini yule mtoto baada ya kumleta, kuna mzee akawa amekuja. Yule mzee kuja, mimi nahisi yule mtoto yule ni mjukuu wa yule mzee, maana mzee alipoingia pale akafika na mwita. Alipomwita ilibidi mimi toke mbio, maana msara
Watoto?
ya.
Na ni kwa nini unaagiza watoto?
Ha? Hiyo ni kafara kuleta pesa. Kwani mwenzangu wewe tiba zako unazifanyaje?
Mponyaji, mtoa tiba na mfungua milango yote ya riziki ni mmoja tu, naye ni Mwenyezi Mungu pekee, na sio sisi wanadamu.
Ha. Kumbe wewe sio mganga.
Mganga, mganguzi na mjuzi wa kila kitu ni Mwenyezi Mungu tu. Vipi ni jinadi na nijinasibu kuwa naweza kusaidia wengine ili hali mimi mwenyewe nategemea msaada kutoka kwake?
Ah. Nishakusoma. Ngoja niondoke. Maana mwisho wa siku nikienda kukaa hapa utanichoma wewe.
Yasinta mwanangu, uko salama? Baba,
Na mwanangu.
mbona Yasinta iko hivi?
Alikuwa kwa mganga alitaka mtoe kafara.
Hii jamani, jamani, jamani mwanangu. Hii jamani. Mwanangu, jamani. Mwanangu pole, walitaka kutoa kafara mwanangu.
Ndiyo, nimewahi kushuhudia mambo mengi ya ajabu mpaka kufika hii leo, lakini lile jambo limenishangaza sana.
Hapana, sio sawa. Hebu acha mara moja.
Imewezekanaje?
Ewe Mwenyezi Mungu, hakika wewe unaweza kila kitu.
Karibuni, karibuni mkae. Karibuni na chakula pia. Chakula kizuri hakina maana bila marafiki wazuri. Tuendelee.
Bokanya, bila shaka ni mpishi mzuri sana.
Kwa nini nasema hivyo?
Nyama tamu sana hii. Imenigusa hadi kunako. Alafu siku zetu tulivyokuja hapa tulikuta nyama imebanikwa. Vipi? Wewe ndio ulioiweka?
Bila shaka ni mimi nilibanika.
Najuta kwa sababu gani sijaichukua ile nyama. Lakini singeweza kufanya hivyo. Tulikuwa na msiba mzito.
Bokanya, sisi tunakushukuru sana. Na kipekee zaidi tunamshukuru Mungu kwa kutukutanisha na wewe. Kwa sababu mimi binafsi nimepata kujifunza vitu vingi sana kupitia wewe. Muhimu zaidi nimepata kujifunza kuijua haki ilipo iko wapi ili niweze kuifuata. Mwanzoni nilikuwa nahisi wewe ni mtu mbaya sana. Ndio maana nilikuwa nakuinda kwenye hili pori usiku na mchana ili niweze kukuangamiza. Lakini kumbe nilikuwa nakosea sana. Wewe ni mtu mzuri ambaye unapaswa kuishi kwenye jamii, sio huko porini.
Mzee Bokanya, nina swali. Kwani wewe umetokea wapi wewe? Alafu sio nabii kweli?
Mungu akulaani mganga aliyodhulumu nafsi yangu. Nilikuwa na ndoto kubwa lakini wewe ukazikatisha. Mungu akulaani. Mungu akulaani. Mungu akulaani.
Katika zama zenu hatakuja kutokea nabii wa aina yoyote ile, japo hapo watakaojinasibu kwa kujipa cheo hicho, lakini mimi si miongoni mwao.
Ehe. Na ulipotoka?
Mimi nilipotoka, tuwe na subra. Wakati utakapofika kila mmoja atafahamu ni wapi nimetoka na kwa nini niko hapa.
Bokanya, lengo kuu lililotuleta huku sisi ni tunakuhitaji uende kuishi na sisi kwenye jamii, sio huku porini. Ni hatari sana kuishi peke yako.
Mnadhani naishi peke yangu huku? Kama nashukuru sana kwa upendo wenu. Kama kuna tatizo lolote mnaweza kuja, kwa sababu kwangu msaada ni zaidi ya ibada. Na vipi, kuna la ziada?
Bokanya. Vipi? Hamna mnafu mwingine?
Naangalia hivyo naogopa.
Sema nini Samundu? Mimi nitamani sana ujue Bokanya tungeishi naye kwenye jamii.
Hata mimi.
Ila mimi bado kuna kitu kinanishangaza sana ujue.
Kitu gani hicho kama?
Kuna kauli pale Bokanya alikuwa anazizungumza. Zile kauli zinaonyesha wazi kwamba humu porini haishi peke yake. Yaani yule kuna mtu au kuna watu ambao wanaishi nao humu porini. Na isitoshe amekataa kabisa kusema hata wapi anapotokea.
Pia bwana Kamu nikwambie. Naomba uniamini mimi Samundu. Yule atakuwa ni nabii tu. Sema yeye ameamua kutuficha.
Sema nini mwanangu? Tuendelee kuwa karibu naye. Tutaujua tu kweli.
Sawa.
Ewe Mola wangu, nipitishe katika njia sahihi, njia ya haki, na siyo njia ya wale walioangamia. Nisafishie njia yangu, niondolee miba katika njia yangu, niondolee kila aina ya kikwazo katika safari yangu, ili niweze kutimiza azma yangu. Ewe Mwenyezi Mungu, nisaidie.
Samundu, unajua kuna uwezekano mkubwa sana wa lile swala ambalo tulikuwa tunalidoubt jana likawa lina uhalisia ndani yake
Swala gani hilo Kamu?
Kumuhusu Bokanya. Yaani kuna kila kiashiria ambacho kinaashiria Bokanya ni nabii. Kwa sababu unajua tangu siku ya kwanza mpaka hivi leo yule bwana amekuwa akifanya mambo mengi ya ajabu ambayo mtu wa kawaida hawezi kuyafanya.
Lakini bwana Kamu, kwani mchawi hawezi kufanya vile?
Ni kweli wachawi wanaweza kufanya, lakini wachawi wamekuwa wakitumia mazingira na kiini macho tofauti na Bokanya. Na kama haitoshi, wachawi wamekuwa wakifanya mambo mabaya tu. Mara zote Bokanya amekuwa akisimamia haki. Bokanya hajawahi kusapoti mafarakano. Samundu, wewe huoni tofauti hapo?
Unachosema ni kweli bwana Kamu. Lakini yule mzee tusimwamini, kwa sababu mambo tuliyomuona nayo ni mambo tofauti tofauti yanayoshangaza jamii. Ukifikiria siku zile katuletea kiama, jana tumeona mwanga wa ajabu, eh? Kwa hiyo inabidi tusimwamini yule mzee.
Sasa mimi nimepata wazo moja hapa. Mimi nataka twende kule tukamshawishi Bokanya tuje tuishi naye huko.
Wazo lako ni zuri, lakini atakuwa bosi, chukulia fasta fasta ile jambo. Vuta subira bwana Kam.
Wewe dada, usiende huko. Usiende huko.
Leo si mara ya kwanza. Ni mara kadhaa mimi nimekuwa nikiota hii ndoto. Nadhani pengine itakuwa ina maana kubwa sana katika maisha yangu. Ndio maana inajirudia rudia sana. Sasa cha kufanya hapa itabidi nikamwone Bokanya. Pengine anaweza kanipa maana halisi ya hii ndoto.
Amani iwe juu yako.
Amani iwe juu yako pia Bokanya.
Ni wazi una jambo la kunieleza.
Kuna ndoto inanisumbua sana. Ni ndoto ambayo nimekuwa nikiota mara kwa mara. Alafu sijui inamaanisha nini. Na nimekuwa nikiota baada ya kuota.
Umeiota baada ya kuota. Ni kipi umeota kabla ya kuota?
Nimepita mahala maeneo ya makaburi. Nikaona miili ya wafu iko juu na nyuso zao zikiwa wazi.
Kweli damu nzito kuliko maji. Kuota miili ya wafu au watu ambao tayari wameshakufa inaweza kuashiria kuwa bado unashikilia hisia za huzuni, bado unamkumbuka ndugu yako. Unatakiwa kufunga ukurasa wa hisia hizo.
Baada ya kuota ndoto hiyo, nimekuwa nikiota ndoto ambayo ndo huwa naiota mara kwa mara hivi sasa.
Nieleze, ni ndoto gani hiyo?
Mbele yangu yuko msichana ambaye akiwa haonekani sura, kisha anaelekea kwenye jumba bovu. Kila nikijaribu kumzuia, licha ya kuwa nampigia makelele, lakini bado anaenda. Na nikisema nimfuate, nikifika kwenye mlango wa lile jumba, naona giza nene sana, giza zito sana, na huwa nastushwa na dubwana kubwa sana la ajabu.
Ndoto inahusiana na giza zito inaweza kuashiria kifo, kwa maana ya kihisia au kiroho. Kama ni wazi utampoteza mtu uliyewahi kuwa na mahusiano naye.
Halo. Salama, shikamoo dada. Poa tu, mimi si jambo. Nini? Mungu wangu. Yaani dada, hayo matukio sasa hivi yamezidi, yamezidi, yamezidi. Okay, sasa kwa sasa hivi dada, kwa vile niko kazini, nikishatoka kazini nitapitia hapo nyumbani kuja kuwaona. Aya, asante.
Bokanya, mimi nadhani ungekaribia katika jamii yetu, kwa sababu jamii yetu inakuhitaji mtu kama wewe. Kwa kudra na huruma ulionionyesha hapa nyuma katika matatizo yangu, itatupendeza sana ukija katika jamii yetu. Vijana wanakuhitaji sana mtu kama wewe Bokanya.
Kwamba
Naam.
unakisikia ninachokisikia?
Hapana. Unasikia nini kwani?
Ni wazi penye mazungumzo ya watu wawili anapotokea watatu na kuyasikiliza mazungumzo hayo kwa siri, lolote baya linaweza kumkuta.
Michezo. Mimi hapa Bokanya.
Samundu, heri na amani iwe juu yako.
Na kwako pia
Karibu.
Bokanya. Mimi nikawa pale nyumbani nikawa siko vizuri kabisa, kwa sababu nimetoka kuikumbuka na minofu yako. Na vipi leo hapa? Mbona pangu pakavu? Nini shida?
Kwenye utafutaji wa riziki kuna wakati unapata na kuna wakati unakosa. Kwa bahati mbaya leo sijabahatika kupata chochote kile.
Kumbe Bokanya mpishi mzuri tu eh?
Wa mji huu nakwambia uipishi biot tena, kama una shida na bosi huyo anafaa.
Hata hivyo umekuja muda mwafaka, kwa sababu nilikuwa najaribu kumshawishi Bokanya aje katika jamii yetu, kwa sababu naamini jamii inamhitaji sana Bokanya.
Ilo bwana hapa. Ilo mimi alipokea kwa mikono miwili. Tena huyu akija kwenye jamii yetu itakuwa vizuri sana, kwa sababu itakuwa anapata vitu vyake mara kwa mara.
Kwa hiyo Bokanya atakuja kuwa mpishi wako. Hamna, natania bwana Bokanya.
Vijana wangu, siku moja nitaandaa kalamu na nitawalika wote ili mje kuenjoy na kufurahia minyama yangu.
Basi nadhani tusipoteze muda. Ungekuja kwenye jamii yetu Bokanya, kwa sababu hata hivyo tumekuandalia malazi na makazi mazuri na mke pia. Na mke pia tumekuandalia Bokanya. Unasemaje Samuni?
Ndio, mimi nitakuwa mshanga.
Vipi wangu?
Kama kawaida ndugu yangu, niambie.
Kama kawa.
Sana.
Habari viongozi?
Safi kabisa.
Ndio. Ndio wapi?
Tunaingia mtaani hapa.
Basi mna noma mwendo naingia mtaani sasa.
Poa hapo, haina noma.
Baridi.
Samahani kidogo, naweza kuzungumza na wewe?
Bila shaka.
Nikitazama mboni za macho yako, ni wazi umebeba mzigo kichwani kwako. Ni kitu gani kinakusumbua?
Mimi najua nini kinachomsumbua. Kuna kauli aliziongea za vitisho bwana kuhusiana na marehemu Yuzo. Na ndio maana Kamu akamshutumu kwa mauaji ya mdogo wake.
Sasa naelewa. Bila shaka ulishuhudia.
Ndiyo, nilikuwepo na nilisikia kila kitu alichokizungumza.
Oa vipi wote kumzingua dogo babu?
Oya, huyu ni mwizi wangu. Haijalishi kama ni mdogo wako. Sawa? Dogo, naomba simu yangu.
Brother ananifananisha bana huyu.
Oa hebu tulia babu. Oa mdogo wangu mimi ana hizo pigo babu.
Mwambie.
Ah, hizo tuondoke.
Kwa hiyo unamtetea mwizi, si ndio? Sasa sikia nikwambieni kitu. Mimi siibiwi. Yaani nakupa siku hizi tatu. Kitu nitakachokufanya wewe unakuwa mfano kwa wezi wenzako wote. Trust me.
Kauli za vitisho mbele za watu ni kama kurusha jiwe katika maji tulivu. Mawimbi yake yanaweza kusambaa na kuleta athari. Na wa kwanza kuhusishwa kwenye athari hiyo ni wewe mwenyewe. Tazama, Wamba alitumia kauli yako kutekeleza maovu yake.
Ni kweli nilikosea sana. Lakini nilizungumza vile kwa hasira tu.
Hasira. Wakati wa hasira ni rahisi hisia kujaa na ulimi kupoteza mipaka. Tunapaswa kujitathmini kwa kila kauli kabla ya kuzungumza. Vile vile hatupaswi kufanya maamuzi wakati wa hasira.
Kwamba uliwezaje kufanya ukatili kama ule mwanangu? Alafu msala mzima ukanidondokea mimi. Vipi kuhusu kama unafahamu kama mimi sihusiki na lolote?
Ndio. Kama unafahamu, nilimueleza ukweli wote. Na huyu Bokanya ndio alosababisha hali sasa imekuwa shwari.
Kwamba tumezungumza sana lakini sijafahamu huyu ni nani.
Huyu anaitwa Bokanya. Nimeona ana kalma, ana busara, kiasi akija kwenye jamii yetu basi atawasaidia vijana wengi. Ndio maana nimetoka kumfuata porini huko na kumuomba aje kwenye jamii yetu. Nimemwandalia malazi na makazi pia. Bokanya, huyu anaitwa Abu. Ni mmoja wa kijana katika jamii yetu pia.
Karibu sana.
Nashukuru. Na vile vile nafurahi kufahamu.
Basi poa. Ngoja nimfikishe.
Hamna noma ndugu yangu.
Watafa. Ah, ndo niko njiani mwanangu naelekea. Kazingua. Poa, sio kesi, acha nirudi.
Karibu Bokanya.
Asante. Hapa unaishi wewe?
Hapana Bokanya. Ili geto ni la kamu. Hapo zamani alikuwa anaishi na mdogo wake Yuzo kabla mauti hujamkuta.
Vipi na wewe? Unaishi wapi?
Da. Mimi Bokanya maisha yangu kama haya. Popote kambe. Basi karibu ndani Bokanya, maana umechoka sana, unahitaji kupumzika. Nimekumbuka viatu Bokanya. Tafuta yetu kuna wazi kweli kweli huko.
Wewe mzee, mbona unanipeleka unanirudisha unanipeleka unanirudisha, shida nini bwana?
Mzee mwenyewe fala tu mwanangu.
Haya, kazingua nini tena?
Anataka bullet proof eti.
Sasa mwanangu bure tukufu, si kazi ya kufanyika kabisa, tufanye tupate hela.
Wewe kama kwenye kazi hizi wewe sio mgeni. Au unajua kabisa material anataka ule mzee ni magumu sana kupatikana. Alafu isitoshe hela yake yenyewe ndogo sana. Alafu kazi yake kubwa kinyama. Sasa mimi kufanya kazi kama hizo mimi nishaacha sasa hivi. Wewe kama unaona maslahi, wewe nenda kafanye. Mimi siwezi nikafanya kazi ya kijinga.
Sasa ungeniambia mapema mimi nisiende kuzunguka na jua.
Kwa mistake ishatokea. Fanyaje?
Mchana mimi sielewi na ubao kishenzi.
Washa redio tusikilize.
Nimekuita hapa ili nikwambie, kwenye mji wenu mna ugeni. Sasa kama huyu mgeni atakubalika na ataonyesha tabasamu, watawaletea neema, lakini mkimuudhi na akakasirika, basi mji wenu utapata laana.
Mgeni gani huyo?
Unataka kumjua?
Ndiyo. Mgeni.
Bokanya. Bokanya. Ah. Walikuwa wapi wa mzee?
Mbona muda wote nilikuwa ndani?
Ah, sio kweli. Mbona nimekuangalia sijakuona.
Nilikuwa ndani. Nilikuwa nafanya ibada.
Inabidi uwe makini bwana Bokanya. Na mbona ni mgeni?
Nini kimekusibu?
Ni katika majukumu yangu ya kazi. Kwa bahati mbaya nikajikata na kioo.
Samundu, hebu kalete kitambaa.
Sawa. Hiki hapo Bokanya.
Ni kweli wanaume tumeambiwa tutakula kwa jasho. Lakini haimaanishi kuwa tunatakiwa tusiwe makini maeneo ya kazi. Unatakiwa kuwa makini unapokuwa kazini.
Asante sana Bokanya. Na hiyo yote ni kutokana na uzembe wangu tu. Nimesahau kuvaa gloves wakati wa kazi.
Ya kupasa uwe makini muda wote.
Baba.
Niambie mwanangu. Nini tena?
Kuna ndoto nimeiota babangu. Lakini hiyo ndoto sielewi itakuwa ina maana gani. Kwa sababu nilivyokuwa nimelala nikaa nasikia sauti inaniita, Wini, Wini, Wini. Nikatoka kuifuata ile sauti, nikamkuta mtu, sijui ni kijana yule, sijui mzee, sijui malaika, kwa sababu sikufanikiwa kuiona sura yake, lakini pia alikuwa amevalia mavazi meupe. Akanitaarifu haya hapa, akasema katika mji wetu kuna ugeni umeingia, na huo ugeni endapo tutaupokea vizuri, basi mji mzima tutapata neema na mafanikio kupitia yeye. Lakini pia kama hatutompokea kwenye maisha yetu, tukamkataa na kumfukuza, basi mji mzima utaingiwa na laana. Sasa sijui itakuwa ina maana gani hiyo ndoto, inaniumiza kichwa.
Wewe ni mwanangu, kila ndoto utaiota usiweke akilini. Ndoto zingine haina faida yoyote, usiweke kichwani. Fanya kazi zako, isikuumize kichwa. Umeelewa mwanangu Wini?
Basi sawa, nimekuelewa baba.
Umenielewa?
Ndiyo, na sitoiweka tena akilini.
Sawa, naona umenielewa. Naomba kanipikie chai niwahi ofisini.
Sawa baba. Haya.
Kutokana na wingi wa majukumu niliokuwa nayo jana ofisini, nilishindwa kabisa kurudi nyumbani. Na hata hivyo, leo yenyewe nimerudi kwa sababu yako Bokanya. Taratibu za mji wetu hapa ni kwamba mara tu mgeni anapowasili anatakiwa apelekwe serikali za mtaa akatambulike kwa majina na mahali anapotoka. Kwa sababu za kiusalama zaidi, mimi nimeonelea baada ya kupata kifungua kinywa hapa tungeongozana sote kwa pamoja ili tuende serikali za mtaa kufanikisha hili.
Oya wewe mzee.
Niambie bwana.
Oya. Tumefanikiwa kumtoa Bokanya polini mwanangu. Yaani hivi tunavyoongea Bokanya yuko town.
Hivi sijakuelewa au? Yaani unataka kuniambia ule mzee yupo humu mtaani?
Sio tu mtaani. Yupo ghetto hapo ni mwacha na Samuni.
Wewe mwanangu jao sana. Yaani mcheo unamkaribisha nyumbani kwako. Umwaza nini wewe boya?
Awaza kitu ambacho usichokijua wewe. Unajua yule mzee ana shida yoyote. Isipokuwa tu kimzingua, lazima uone upande wake wa pili. Vyama tu kama vilivyotokea kipindi kile.
Sawa. Wewe umeamua kumkaribisha wa. Ila mwanangu ya kukushauri, yule mzee fanya uende naye serikali za mitaa. Ili akija kukuua, sababu najua lazima anaweza akaja kukuua kwa roho yake. Vile vile anaweza akakufia. Wewe kisikukute chochote. Weka akilini mwako.
Sasa mwanangu, kuna muda ukiwa hujakula msuba unaongea vitu.
Wewe unajua basi mimi nakula moshi.
Najua akili yangu yenyewe moshi moshi. Oh, hivi yule jamaa alije kuchukua vioo pale?
Yule jamaa wako mieyusho kama wewe.
Sawa. Jambo zuri.
Na pia kingine cha ziada, Bokanya. Muda mwingi hapa nyumbani utakuwepo na Samuel. Harakati zangu mimi kama unavyoziona. Pilika pilika zangu ndio hizi zilivyo. Mimi sio mtu wa kukaa nyumbani mara zote. Leo nakuja, kesho siji. Kwa hivyo inabidi uzoee hili. Muda mwingi utakuwa na bwana Samundu hapa nyumbani.
Sawa. Hamna kinachoharibika.
Tuendelee kupata kifungua kinywa. Ndugu mwenyekiti, leo bwana tuna ugeni kidogo.
Sawa sawa.
Sisi wengine unatufahamu,
Nakufahamuni sana vijana wangu nyinyi hapa.
isipokuwa huyu mzee hapa.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Sasa bwana, huyu mzee sisi tumekutana naye polini. Ni mtu wa busara sana. Sasa kulingana na busara zake, sisi tukaona ni vyema tukamchukua alafu tukaja kuishi naye. Mimi naamini tutapata kujifunza vitu vingi sana kupitia huyu bwana.
Unaitwa nani?
Bokanya.
Nani?
Naitwa Bokanya.
Bokanya. Unatokea wapi?
Alkafi.
Alkafi? Ndo wapi? Mtu wa kisiwani wewe?
Ndiyo, hujakosea.
Hiki kisiwa kiko wapi?
Kipo hapa hapa Tanzania.
Hata kusaidia kukuja Bokanya.
Karibu sana.
Asante sana.
Ujisikie kama uko nyumbani.
Hii? Bokanya. Nini hiki kimetokea?
Kwani muona nini?
Ona. Jeraha lipo.
Mkono bodi vile vile Bokanya.
Ukataji wa miti hauathiri uharibifu wa mazingira peke yake, bali huwa tunapoteza dawa muhimu Kila itwapo leo. Usishangae kama. Tuondoke. 80% ya mimea ya dawa sioni katika mji wetu. Ni tofauti na nyumbani Parallel.
Kwa kweli maisha safi.
Bokanya. Kama nilivyokuambia hapo asubuhi kwamba mimi sio mkaaji. Yaani hapa hata ndani kwenye singi. Na wenzangu huko kwenye majukumu yangu.
Sawa, hamna shida. Isipokuwa tu kwa siku ya kesho na mpango wa kufanya ziara katika mji wenu.
Wala hamna taabu. Yuko huyu bwana ataenda kutembeza tembeza mtaani. Wala hamna shida.
Bwana Kam, hiyo ni kutoa hofu kabisa. Nitahakikisha Bokanya nampeleka kila mtaa. Yeye mwenyewe atafurahi na ziara yako itaenda vyema kabisa.
Hello?
Poa kaka, inakuwaje?
Kama kawa.
Hivi umepata habari ya manzi wako mwanangu?
Manzi gani? Unamzungumzia Nachi au?
Ndiyo ndugu yangu.
Hapana.
Da, jana kapigwa na buyu mwanangu hapa, yani kanyoshwa kishenzi, yani hali yake mbaya kinoma, yani yuko mahututi, yani tumuombee tu kaka.
Asante sana kaka. Nashukuru kwa taarifa.
Haina noma ndugu yangu, fanya mpango kamuona.
Kama vipi? Kuna taarifa gani?
Alikuwa mwanamke wangu. Amepata ajali mbaya sana. Yuko mahututi. Sijui kama atapona.
Pole sana.
Asante Bokanya. Hebu mimi niwaache kwanza.
Basi fanya uhai. Bokanya, twende ndani.
Hivi shoga yangu, unaweza ukaota ndoto na ikawa na ukweli ndani yake?
Kutokana na muda ulioota, ndoto za kuanzia saa 8 usiku, saa 9 waga zinakuwaga za kweli.
Basi pengine mi ndoto yangu niliota ina ukweli ndani yake, kwa sababu nimeota usiku sana.
Ndoto gani hiyo shoga yangu?
Nimeota kuna mtu ananiambia kwamba kwenye mji wetu hapa tumepata ugeni, na huo ugeni endapo tutaupokea vizuri, basi tutapata neema kubwa sana, na endapo tutaukataa huo ugeni, tutapata laana kwenye mji wetu.
Shoga yangu hiyo ndoto tu. Yaani mtu tusipomheshimu mtu mmoja upate laana. Sio kweli. Ndoto hiyo tu shoga yangu.
Basi sawa, pengine ni ndoto tu, kwa sababu hata babangu naye nilimuelezea hiyo ndoto, akaniambia kwamba hakuna kitu kama hicho, niachane nayo, sije ikaniumiza tu kichwa. Okay bwana shogangu, naomba uniandalie ule uzi wangu bwana. Nimejia.
Ah, shoga yangu hata sio ipo kule nimeka kwenye kikabati.
Shogangu, safari hii umeleta uzi pambe.
Kama unavyoona hivyo ushindwe wewe tu kuchagua shoga yangu. Kwa wewe shoga yangu nitakupunguzia hata kukupa 7,000 shoga yangu buku nikakutolea hiyo.
Nifanye basi hata 6,000 na wewe.
Ah, shoga umezidi na wewe.
Basi niandalie niondoke zangu bwana.
Ah, shoga yangu.
Karibu.
Lina ladha nzuri sana hili tufaa.
Unauzaje hii tufaa kijana? Shilingi 1000.
Mbona unauza ghali sana?
Ndio bei yake Bokanya. Popote utakapoenda ndio shilingi 1000.
Niongeze na moja.
Ndio nini?
Hiyo ni dinari na thamani yake inatosha kupata mimi matufaa matano.
Hii pesa haitumiki.
Bokanya, hii hela ina thamani kwa karne ya sasa hivi. Hawaifahamu hiyo. Acha mimi nitalipa. Unatazama nini Bokanya?
Heri na amani iwe juu yako.
Na kwako pia.
Umebeba nini kwenye mfuko?
Nimebeba mchele.
Kilo ngapi?
Kilo 2.
Unaweza kuniambia maneno wapi?
Umenunulia pale.
Hebu twende.
Ah, mimi nishatoka huko, nirudi tena kufanya nini?
Naomba nisikilize. Ni muhimu.
Karibuni.
Asante. Heri na amani hiyo juu yako.
Asante na kwako pia.
Mchele mzuri unauzaje?
Mchele hapa kuna 2500, 3000, 3500 na 4000. Sasa sijui nikusaidie upi?
Naomba 3500.
Au kilo ngapi?
Nisaidie kilo 2. Subiri.
Kuna nini kwani?
Ni wazi uadilifu umekosekana.
Uadilifu? Uadilifu gani unaozungumzia? Mimi najuaje huenda huko mlipoenda mchele mmepunguza?
Kuharibu mizani kwa lengo la kupata faida ni dhulma na haihitajiki hata kidogo.
Nisamee mimi, wala sikujua kama mizani yangu ni mbovu.
Kama mfanyabiashara, ni jukumu lako kuhakikisha unaichunguza mizani yako mara kwa mara ili kufanya uadilifu kwa wateja na kupata faida pia.
Sawa, nimekuelewa. Nisamee pia.
Sawa. Utazungumza vizuri na mteja wako.
Aya, hamna shida.
Asante.
Samahani dadangu, sikujua kama mizani imeharibika.
Sijali.